Mimi hapa nikikupa we sababu ya kucheka utacheka, utajikaza tu, mwisho unaweza ukashindwa ukacheka, ukaona unacheka na kulia hivyo hivyo. Ikipatikana sababu ya kulia utalia, na ghadhab na hasira hivyo hivyo. Ikipatikana sababu ya wewe kukasirika utakasirika. Kwa hiyo ni vitu vya kimaumbile, kama vile inavyopatikana sababu ya kitu kutokea kikatokea, na hasira hivyo hivyo. Na Mtume alikuwa akikasirika, lakini angalia hasira ya Mtume ilikuwa haimchukui ikampelekesha. Na ndio maana ya sisi kuambiwa tusikasirike. Haina maana kwamba tusiwe na tabia hiyo, hiyo tabia ipo, lakini maana, angalia huyu mtu alipokuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, alimni bishaiin, nieleze, nielimishe, ausini, nipe wasia, lakini kitu chenyewe kiwe kidogo, hatta aih la'alli aih, yani
Ili nipate kukihifadhi, yani nipe wasia mdogo, usinipe mambo marefu yatakayonishinda kuhifadhi. Ni jambo dogo tu ambalo naweza nikalihifadhi.
Mtume akamwambiaje? La taghdab, kama unataka kitu kidogo ambacho hakitokushinda kukihifadhi usikasirike. Hadithi inasema faraddada miraran, akawa anarudisha tena kauli mara kwa mara, yani kama haijamtosha hivi, niusie tena, niongeze. Kila akisema vile Mtume anamwambia neno lile lile, la taghdab, la taghdab, la taghdab, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Nani anayeweza
Kuihama tabia ya kukasirika au khuluq au jibili ya kukasirika? Nani? Hakuna.
Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi Abdullah anasema qasama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qismatan kana yaqsimuha baina ahlihi baina ashabi. Siku moja Mtume aligawa, nafikiri ni ngawira zilizokuwa zimetokea katika baadhi ya mapambano, Mtume akagawa kuwapa masahaba zake ugavi fulani fulani. Faqala rajulun min al-ansar,
Kuna bwana mmoja wa Madina akasema maneno haya,
innaha laqismatun ma urida biha wajhu Allah. Ugavi gani huu? Huu ugavi ni wa dhulma, hakutakiwa Mungu ndani ya kigawanyo hiki. Yani aliyegawa hapa hakutizama kutafuta radhi za Mungu. Hebu fikiria maneno haya anaambiwa Mtume. Haya maneno umwambie tu baba yako, baba, umedhulumu, umefanya dhulma, hapo wewe hujamtaka Mungu wala nini. Sasa maneno haya akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wa umma, qismatun ma urida biha wajhullah, ugavi huu hakutakiwa Mungu, huu ugavi wa dhulma. Abdullahi anasema wallahi, Mtume yuko mbali, lakini mimi niliyelisikia Mtume anazungumzwa vile sikuweza kulibeba, sikuweza kuvumilia. Nikasema la ukhbiranna bidhalika Rasulallah, nitamwambia Mtume tu. Akaondoka. Asema faraaituhu fi ashabihi, nikamwona katikati ya masahaba zake Mtume yupo, nikaenda. Asema fa asarra nabii, akampa siri kwa fulani, kasema hivi, na huyo mtu
julikana. Anasema fashaqqa dhalika ala rasulillah, nilipomwambia tu likawa jambo zito gumu.
gumu kwa Mtume kusikia maneno kama yale yanaambiwa. Msikilize anasemaje Abdullah, anasema faghadiba an-nabiyyu hatta taghayyara wajhuhu, Mtume akaghadhibika mpaka uso ukabadilika rangi. Mtume alikuwa anaghadhibika. Sasa kama anaghadhibika, kwa nini alimwambia yule usighadhibike? Hapa ndio utakuta kwamba maana ya kuambia usighadhibike si kwamba uachane na hii tabia, lakini ni wasia kwamba usijiingize katika sababu za kughadhibika, na zikitokea amsik qalbak, ukamate vizuri moyo wako uweze.
Na ndio maana ile hadithi nyingine inasema laisa shadidu bisur'ati wa innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Hodari si mwenye kupigana sana miereka akadondosha watu, hodari ni yule mwenye kuweza kukontroli hasira zake. Ndio maana ya hadithi. Lakini kukasirika, sote tunakasirika. Mtume wetu alikasirika, lakini utakapokasirika unafanya nini? Ndio hoja kubwa. Je, hasira zako zinakupelekesha vipi? Ndicho tunachoambiwa hapo. Na ndio maana waliopewa nafasi peponi, Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz. Al-kadhimina al-ghayz ni wale wenye kuzuia hasira zao. Si kwamba hawakasiriki, wanakasirika, lakini wanazuia hasira zao. Na Abu Dharr anasema Mtume aliwahi kutuhusia akatuambia, idha ghadhiba ahadukum wa huwa qaimun falyajlis, mmoja wenu akighadhibika sana elhali amesimama na akae kitako. Fa idha dhahaba anhu dhalika wa illa falyattaji, akikaa kitako hasira ikiondoka sawa, haijaondoka na alale kabisa. Unaona hizi
Technique za kuifukuza nini hasira. Katika kauli nyingine aliwaona
na watu wanatukanana kwa hasira, Mtume akasema mimi najua neno akilisema tu yule yale yote yatamalizika. Kauliza neno gani ya Rasul? Akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akaenda akamwambia sahaba Mtume alichokisema, e bwana, mnatukanana sana.